We twende, umesema ndo hapa.
Eh, ni hapa.
E, wenyewe wenyewe, mwenyekiti wenu pendwa mliyenichagua kwa kishindo, niko hapa mwenyewe.
Mwenyekiti pendwa wapi? Tunataka tukupindue sasa hivi, mtaa una maendeleo. Yaani sio swala la kuficha.
Alikuwa mwanamama.
Alikuwa mwanamke.
Eh, Mama Dori.
Huyo nani?
Mama Dori.
Wewe huyo mama Doli yuko wapi?
Hebu samani kwanza, nani wewe unajiita mwenyekiti pendwa na safari hii sijui kama watakuna nini wewe. Habari kwanza ndugu zangu.
Si hatusalimiani habari, tunasalimiana uliweswe. Wewe unajivaa kibantu ukijui? Wabantu wanasalimiana uliweswe.
Najibuje hapo sasa?
Unajibu weswe, ila ungekuwa mama Doli ungejibu uliwe na jioni singefika.
Hebu jeshimuni weswe, karibuni.
Bwana, sio karibuni. Huu mguu unaoona sio wa heri. Udhulumaji umeendelea huu mtaani na kitu kinachosababisha huu uongozi nikakubalika ni sababu kwamba napambania haki za wananchi. Huyu bwana anamdai Mama Dorcas takriban 16,000.
14,000.
Kumi na ngapi?
Nne.
We, hiyo mbili niwekee mimi ya boda ndikuja mpaka huku. Kwa hiyo 14,000 ya huyu bwana. Sawa? Na hiyo 2,000 utajazia marupurupu maana ni usumbufu sasa. Mwenyekiti hela mwenyekiti amleti, sawa? Mpaka tunapambania haki za wanyonge. Huyu ni mnyonge ujue. Bwana mnyonge mnyongeni, sawa? Tulia tueni malizie nani msemo.
Mwenyekiti.
Ah, okay, samani. Mnyonge mnyongeni kama hivyo, ila haki yake mpeni. Sawa, yuko wapi huyo mkeo? Yaani nyie mngejua sheria nyie, hivi usingeyafanya haya.
Hebu samahani we.
Hey, familia hii. Naogopa. Nini? Nichukua hata kikombe kama kujilipa.
Ah, ya muga serikali itakulipa.
Aha, nitalipa na serikali.
Eh.
Hebu we nani we nani we nani ni Muha.
Eh. Eh.
Aya sasa.
Eh.
Wewe ulimpa nini nani Mama Dorcas?
Mama Dori ilikuwa sahani zilikuwa mbili.
Na nini?
Mbili.
Na nanili nini kina nili kile kikombe cha udongo.
Kikombe. Huyu bwana naona anauza vyo.
Sasa ndugu yangu naongea na Muha sasa, wewe una nani? Wewe subiri nani wewe mwenyekiti pendwa sijui, hebu subiri.
Ehe, pendwa yani kipenzi chao wananiita.
Ni wao, nisikize wewe nani Muha, unamdai bei gani nani Mama Dorcas?
Ilikuwa mwanzoni ilikuwa 19, sawa. Akashusha, akashusha. Nikamwambia ngapi? 14.
14.
Nikakubali.
Na 2,000 ya mwenyekiti.
Eh.
Hebu subiri, subiri basi, subiri.
Na bado kuna fidia, sawa? Bado pia inatakiwa ulete sofa, ulete TV flat screen, zikae pale ofisini iwe funzo. Na nachukua mimi iwe funzo kwamba haiwezekani kama dhulumu waha.
Hebu ngoja wewe Muha, unataka TV na flat screen ama nini?
Nataka 14.
14. Sawa, hebu samahani.
Lakini kesi inataka hivyo vitu.
Hebu
Sio mimi kwa nataka mimi. Nataka mimi, ningekuwa nataka mimi singeenda kuvinunua. Hiyo ni kesi inataka.
una hera ungeenda kuvinunua ungevitaja.
Ah, ni kesi.
Muha anataka 14,000, wewe unataka TV na sofa, unataka kuanzisha sebule ndani pale ofisini jamani.
Nakwambiaje?
Hebu samahani, nani wewe Muha unadai shilingi ngapi?
Kesi
14.
14. Nisikilize, Mama Dorcas hapa hayupo.
14.
Mm.
Sawa, amesafiri ameenda nani Moshi. Sijui umeelewa. Nitamuuliza vizuri kama alikuwa anadai.
Sio utamuuliza bwana, sawa? Chomoa TV.
Bwana naona
Mimi ni mkali kidogo, chomoa TV.
nisikilize nani, nisikilize tumekuchagua kwa wema, sawa?
Kwanza kula yako haimo.
Japo kwa rushwa rushwa umepita tu. Sasa naomba hebu tusivunjane heshima. Mimi na wewe tunaheshimiana. Sawa? Huyu nimemwambia nitamuulizia Mama Dorcas.
Sio tunataka sasa hivi.
Unataka nini nani mwenyekiti?
Yaani fidia yake mtu akishadai vyombo.
Fidia ya nini? Fidia ya nini? Fidia ya nini?
TV una TV hauna TV?
Hebu ngoja nifunge maana wewe unataka fidia ya nini?
TV unayo hauna?
Samani. Ipo ndani.
Naitaka. Bwana ngoja
Nani samani. Wewe unataka TV, unataka hela yako 14,000.
bwana.
14,000.
Nisikilize. Hebu nisikilize. Hebu naomba nisikilize.
Kamlete TV na sofa.
Nisikilize. Huu maskini utakuwa. Njaa uta
Sitaki mimi, ni kesi inataka.
Kesi gani huyo sadaka hela yake?
Kesi ina lazimu. Hivi sheria wewe za kijiji umezipitia?
Katunga ndani ya sheria ya kijiji kwamba mtu akidaiwa uje ubebe sebule yake uhamishie kwako.
Okay. Katunga mke wangu kipenzi na ninamwamini.
Ah, kwa hiyo sasa wewe nisikilize. Wewe na mke wako inaonekana wote ni waroho waroho tu, ndio maana umepita shirikina kwenye nani cheo.
Ningekuwa nataka roho mbaya, si ningejitungia mwenyewe. Katunga mke wangu wife.
Kwa hiyo ngoja nikumbe nikuulize, hichi kijiji ni cha wewe na mke wako ama kinafuata katiba za sheria za nchi?
Nchi sawa? Nchi ya hichi kijiji ni nyingine, ndio maana tumejiwekea, ndio maana mnaning'ang'ania. Kwa nini mnaning'ang'ania kwa uongozi?
Ah, tukung'ang'anie bwana, wewe kutoka wewe Muha, wewe Muha, wewe Muha. Uje hata siku nyingine mpumbavu, eti au unasema mpumbavu, eti tunakung'ang'ania. Nani anakung'ang'ania wewe? Yaani sheria ukae utunge wewe na mke wako mje mletee vurugu hapa.
Ndio. Mwa.
Can I know my offense? Can I know my offense? You was handling me.